Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamhimidi, tunamtegemea kila kitu Mola wetu, na kwake tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye, hakuna yeyote anaweza kumpotosha katika viumbe, na yeyote katika viumbe aliamua kuacha kufata sheria zake Mola kwa maksudi, naye akamwacha hivyo hivyo, hakuna yeyote anaweza kumuongoza. Ndugu zangu, tutafaulu duniani na akhera pale ambapo tutadumu tukiwa tuko Waislamu wa kweli, undani wetu ukifanana na uwinje wetu, tukafikia kufa tuko hivyo. Hapo ndio tutakuwa na haki ya kuipata pepo yake Allah siku ya mwisho. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Leo tutasoma darasa letu moja kama jana, lakini kabla tujasoma tunakumbushana pia yale ambayo tulianza kukumbushana jana. Kila mmoja ni wajibu wake apambane na nafsi yake. Kila mmoja ni wajibu wake apambane na nafsi yake, asiyatendi isipokuwa yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila binadamu ana maadui watatu. Kila binadamu yuko na maadui watatu, na unatakiwa ujiandae kisaikolojia kupambana na maadui wote hao watatu. Kila binadamu, baran kana au fajiran, awe ni mcha Mungu au awe ni mtenda madhambi maovu, ana maadui watatu kwa muda wote atakuwa yuko hai. Adui wa kwanza ambaye ni adui yako ni nafsi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amethibitisha hilo, akasema wa inna an-nafsa la ammaratu bisu, hakika nafsi ya binadamu inamwamrisha kuyatenda maovu. Ndiyo tabia ya nafsi. Na Mtume wetu Muhammad sallama kwenye hadithi akatuonyesha kwamba zuyina dunya bishahawat wa zuyinat aljanna bilmakarih, au kama qala Rasul. Mtume akasema kwamba dunia imepodolewa kwa shahawa za binadamu. Ukikaa chini ukachunguza kwa akili ya kufahamu, utaona vingi ambavyo binadamu anapenda avifanye, avitumie, vingi ambavyo anahisi akivifanya ndio atapata starehe, vingi utakuta vimeharamishwa na vichache ndio viko halali, lakini vingi ni haramu na nafsi inataka. Kwa hiyo unatakiwa upambane na nafsi yako, hasa kama vijana. Kila kijana anataka awe vizuri. Kila kijana, yani ile aya Mungu anasema watuhibuna almala hubban jama, hakika binadamu mnapenda mali sana. Vijana ni zaidi ya wazee, sababu wazee kuna hali anafikia afya imeshakuwa mbovu, pengine hata kula hana tena appetite ya kula vilivyo, anakuwa anaona hata akivimiliki vingi hatanufaika navyo. Lakini vijana yuko tayari kumtoa mtu jicho ili tu afike kwenye malengo, yuko tayari kuuza biashara ya haramu ili apate. Kwa hiyo vingi katika dunia ni vile Allah ameharamisha kwa Uislamu. Na kweli Mtume alikuwa ni mkweli. Kwenye hadithi nyingine Mtume akasema ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa Muislamu wa kweli.
Yaani hapa tuko jela, tumefungwa kwa sababu vingi ambavyo tunataka tutumie, ukitaka kugusa haramu, haijuzu, sheria ya Mungu haikubali. Akasema Mtume, dunia sijnu mu'min, dunia ni jela kwa Waislamu, wa jannatul kafir, na ni pepo kwa makafiri. Na ndio maana utaona makafiri wao wako huru kila kitu, hata kabaridi tuzunguruka tu mjini utawakuta wamerundikana, wenye kunywa wanakunywa, wenye kucheza wanacheza, lakini wewe haiwezekani. Kwa hiyo adui wa kwanza wa kila binadamu ni nafsi yake. Adui wa pili wa kila binadamu man haulak, wale ambao wako karibu na wewe, rafiki yako, wakati mwingine mpenzi wako. Naposema mpenzi nakusudia mke, na kwa mke nakusudia mume. Kama ilivyokuwa kwenye historia, ukisoma huko nyuma utakuta Nuh alayhi salatu wassalam, adui yake mkubwa alikuwa ni mke wake. Nuh kama nabii wa kwanza alikuwa anatangaza dini, anatangaza tauhid, wanambisha kaumu yake, wanampinga, wakati mwingine wanafikia kumpiga, wanamnyuka sawasawa, na wakati mwingine anapigwa, wale wanaompiga na kijana wake yumo, alafu anatoka ameumia, anarudia kwake. Akifika kwake pia na mke wake na maneno yanakuwa mabaya. Kwanza hawakujua wangekutoa hata macho. Nuh alayhi salatu wasalam alikuwa hivyo. Mama yetu Asia imratu Firaun, mke wa Firaun, adui wake mkubwa alikuwa ni Firaun laanatullah alayhi. Na kuna watu kwenye zama za leo wake zao ndio maadui zao wakubwa. Unamkuta kijana mashallah alikuwa na kaimani imani, pengine alikuwa anasali vitano, pengine alikuwa anavaa amejikamilisha, lakini kwa kuwa ameoa vibaya, mwanamke anaanza kumvisha naye nguo za kuchanika chanika, wakati mwingine anamwambia twende tukajirushe. Sala ya jamaa tena inakuwa sio mara nyingi. Kwa hiyo wale ambao wako karibu nao, inawezekana akawa mke, inawezekana akawa mume, inawezekana akawa rafiki yako. Mtume Muhammad sallam anasema almar'u ala dini khalili, kila mmoja huwa anakuaga na mwenendo na tabia ya mwenzake ambaye yuko karibu yake. Kwa hiyo Mtume anatuhusia anasema, falyanzur ahadukum man yukhallil, kila mmoja wenu awe makini atizame nani ambaye anastahili kuwa swahiba wake wa karibu. Tabia huwa inaambukia. Kwa hiyo adui wa pili kwa kila binadamu, man haula, abakwegereye, abari hafi yao, wale wa karibu na wewe wale. Ndio maana inakupaswa uwe makini, utizame nani anastahiki kuwa rafiki yako. Afadhali ya kuchukia sema unajivuna kuliko kusogeleana naye na unajua ni mchafu, anaweza kukuharibu. Alafu watatu ni adui watatu ndio wa mwisho na ndio dhaifu, bal adhaf ada, yani dhaifu kuliko maadui wote, nikimaanisha wawili. Adui watatu ni Ibilisi laanatullah alayhi, shaitan. Huyu ni dhaifu kuliko nafsi yako na ni dhaifu kuliko jamaa zako wenye wako karibu na wewe, kwa sababu Ibilisi wewe ukisema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, anaenda mbali, anakimbia. Ukimlani tu anakimbia, atarudi baadaye. Ukitoa azana anakimbia, ukikimu sala anakimbia, ukisujudu ukaamua tu kusujudu hata sija kumshukuru Mungu, wewe ukisujudu tu analia sana, na anasema ajibtu libni adam, naona ajabu kwa binadamu. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibilisi anachukia anapoona unasujudu, anasema naona ajabu kwa binadamu, umirtu sajdatan wahida fa abaitu thumma lu'idtu, niliamrishwa na Allah nisujudu tu mara moja kumsujudia Adam, fa abaitu, nikakataa. Matokeo Allah kanilani. Lakini binadamu yeye wala hajaamrishwa hata mara nyingi, lakini kila sana anachukia. Kwa hiyo Ibilisi anapokuona kwenye mambo ya kheri mara nyingi roho inamuuma, anakwenda mbali. Lakini kuna wajamaa nao useme a'udhu billahi mink, Mungu anilinde na sharia yako, anakuambia koma we. Labda na wakati mwingine wanamkumbusha, unamwambia ittaqillah, unamwambia muogope Mwenyezi Mungu, iman, anampeleka msikitini. Hawako hivyo. Wewe unajifanya jifanya kama ndio mcha Mungu.
Ukiingia peponi usinishiki mkono, si wapo. Na ulianza ushehe siku gani? Lakini ibilisi ukilani tu mbio amekwenda. Kwa hiyo kuna binadamu wabaya kuliko hata ibilisi. Kwa hiyo hao ni maadui watatu kila mtu anao: nafsi yako, wale wako karibu na wewe, na ibilisi laanatullah alayhi. Kwa hiyo kuwa makini sana, wasikupelekei ukaghafilika kunako kujiandalia akhera. Jana tulitaja sababu nne. Ya tano ni hiyo ambayo nimeizungumzia ya pili katika maadui watatu, musahabatu ahli alghafla wa julasai su, ukishirikiana na watu ambao wameghafilika, hawako kwenye masuala ya kufuata madarasa, hawako kwenye masuala ya kheri, ukawafanya ndio jamaa zako sana, na wewe nafsi yako itakufa, na wewe nafsi yako itaharibika. Wa julasai su, na ukawafanya unaokaa nao kijiweni mara nyingi ni watu wabaya, watu wachafu, watakuambukiza na wewe tabia mbaya. Na hata kama utakuwa hujaambukizwa, jamii unayoishi hemo watakapokuona unakaakaa na wale watu wanawajua ni wachafu, jamii itaanza kuzungumza kwamba na wewe chafu. Mfano, ukionekana wewe unashirikiana na wavuta bangi, ndio kundi lako, lakini wavutaji, lakini unakaa unapiga nao story mara nyingi kijiweni mko nao, kesho utasikia watu wanasema inawezekana na mzee anapataga. Maana mzee ule moshi umsumbuaji naye anapataga, utafikwa balaa. Ndio maana jitahidi sana utizame wanani unastahiki kukaa nao kwenye kikao. La pili, almubalaghatu fi rafahia watanaum, mtu ukivuka mipaka kunako masuala ya kujineemesha, kunako masuala ya kupenda vizuri. Maumbile tumeumbwa tunapenda vizuri, lakini ukivuka mipaka, Allahu musta'an, unakuwaga unasahau. Na ndio maana mtume wetu Muhammad kwenye hadithi akatufunza akasema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ishi duniani kama vile uko mgeni. Kawaida ya mgeni unapokuwa unasafiri alafu ukafanya iskale sehemu na bado unaendelea na safari, wewe unakuwaga makini sana na kamzigo kako unakalinda usikasahau, si ndio kawaida hivyo? Hauwezi kufika pale ukasema acha nijenge. Utajenga jina, unajua bado unaendelea. Kwa hiyo Mtume anasema ishi duniani kama mgeni au mpita njia. Umepita tu barabarani huko unaenda kwenye waenda, kama hivi mvua inanyesha, unaona ni siroani, unasogea kwenye ukuta ambao labda kuna mabati na nini, ili kusubiria mvua iishe uendelee na safari yako. Ndio tunatakiwa tuishi duniani hivyo. Lakini kuna wengine mwa hii dunia utasema wamefika. Ukipenda vizuri sana ukapitiliza, utashindwa kuilea nafsi yako vilivyo. Allah tujaze imani katika vifua vyetu. Ndio maana wakati mwingine inahitajika dunia tuipe nyongo, lakini si maana yake tusitumii neema alizotupa Allah. Hapana, Allah akikupa neema anapenda aone neema zile unazitumia biduni israf, bila ubadhirifu, na anapenda wengine wazione zile neema kwako. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu an yura athar ni'matahu ala abdihi idha an'amahu. Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu anapenda, anafurahi pindi anapomneemesha mja wake, athari ya ile neema wengine binadamu waione. Na ndani ya Qur'ani Allah akasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hakusema fatakallam. Hajasema kwamba kunako neema yake Mungu kazungumze. Kama haukurogwa watakuhusudu. Lakini kahadisie. Nini maana ya kuhadisia? Sio mdomo, fanya matendo yatapelekea watu waseme jamaa, hii siku hali nzuri. Matendo. Mchango unachangishwa, kuna mgonjwa hapa, kuna ordonansi inahitaji dawa 300,000 na nini, wewe unaambia tu jamaa, hiyo nipe nayo mimi. Hapana ya siri, uko safa ya nne tu unaambia imamu, hiyo basi nipe nayo mimi. Tabia binadamu, kila mtu atatizama huyu jamaa nani?
Si ndio kawaida eh? Alafu na ikiwa miongoni mwa wale wamegeuka ni katika makabwela kama wewe jana na juzi, tayari umetoa tangazo, hii siku jamaa mambo mazuri 300,000, kwa sababu nakujua jana na juzi wewe mlalawi kama yeye. Wa amma bi ni'mati rabbika, ndio hivyo Sheikh, sio fahadithi ushindilie. Kushindilia ni vingine. Kwa hiyo ukivuka mipaka utaharibikiwa. La tatu, kathratul maasi wa dhunub, ukizamilia kunako maasi ya Allah tulinde na maasi, kunako madhambi, nafsi inakufa. Hadithi ya Mtume tulishaga isoma hapa kwa wale wanafuata madarasa yetu. Mtume Muhammad anasema innal mu'mina idha adhnaba dhanban nuqitat fi qalbihi nuqtatan sauda. Mtume anasema hakika Muislamu akifanya kosa lolote, kuna malaika kazi yake anakamuhuri kadogo, anafika anakuja kwenye roho yako, roho anapiga kale kamuhuri kaweusi, amemaliza. Fa intaba, ukitubia ukaacha lile kosa, nuziat wasufikat, anakaondoa na anapagusa, nafsi inabakia safi. Haukutubu ukafanya ingine, kanapigwa ingine pap, ukirudia siku nyingine kangine pap, ukirudi pap pap, kanapigwa kwenye nafsi mpaka wakati mwingine mkupiga anatafutisha penye pako wazi, ndio apige kamuhuri. Akishapiga sababu kishakuwa wingi, nafsi inakuwa nyeusi, jua ule muhuri. Na hayo Mwenyezi Mungu amethibitisha katika Suratul Mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim bima kanu yaksibun. Allah anasema nini? Hawa hawawezi kusikia kwa sababu nafsi zao zimekuwa nyeusi kutokana na yale machafu waliokuwa wanayatenda. Kwa hiyo ukizamilia kwenye maasi, kwenye makosa, wallahi na utolewe mawaidha, na yao ni mawaidha ya kuona kwa macho, haubadiliki. Labda mko ndani ya basi, basi linafanya ajali, watu wote wanakufa, unapona wewe. Pengine utavumilia wiki, mwezi, na unarudia mchafu wako ulivyokuwa, kama ulikuta uko mchafu zaidi. Na kuna wengine Allah huwa akitaka kuwaokoa inakuwa ni sababu ya wao kuweza kutubia. Kathratu dhunubi wal maasi. Nne, ittiba'ul hawa, mtu kufata matamanivu ya nafsi yake. Inatakiwa Muislamu wakati fulani nafsi yako unainyima. Mwenzako ameingia yuko na iPhone 17, roho inataka, lakini unaambia mimi bado, subiri. Unaikatalia kabisa, bado. Macho yako unataka kurudia kuitazama tazama, hapana, tazama huko. Utakuja kuleta husda. Sibali insanu ala nafsi yeye, kila mtu anajijua. Unapojua uwezo ukubali bika kangu ni katororiro, ndio maana hapo utafuta simu yangu mimi hapa hakuna, lakini na mimi nafsi nataka. Kwa uwezo wa ukubali kale ka kwako, afadhali mkuitika, unakachomolea huku siri yako mwenyewe, unapata. Hakuna aibu. Siku na wewe Mungu atakujalia ukanunua. Sawa jamani, ndio inakwenda hivyo. Sio ufate matamanio ya nafsi inataka, hapana, hapana. Wakati fulani unainyima, wallahi unainyima ili na nafsi izoee. Hata mwanao sio kila anachotaka mpe, kila anachotaka unaharibu matokeo. Kuna siku atataka hauna, hataelewa. Kimwambia hakuna, papa hakuna aje tena. Na ndio wakati fulani inakuwa ni sababu za wao kuanza wizi. Allah atulindie kizazi chetu. Naam. Kisha la tano, kama jana tumalizie, al-irad an dinillah, kuipa kisogo dini. Kuna watu wako tayari usiwaletee tena masuala ya dini, na unaipa kisogo aje? Adami taallum, kwa kutotaka kujihusisha na masuala ya Uislamu, kutotaka kujua Uislamu unaendeshwa vipi, Uislamu unatawaliwa aje, Uislamu wetu ndani ya nchi uko vipi. Wewe umekalia ni kusali na ukimaliza unaenda zako, na mwenzako akikushtua anambia wako mashekhe, Mtume wetu Muhammad sallallahu amesema hivi, man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum, Muislamu yoyote hatojiitamu na masuala ya Uislamu na Waislamu hatokuwa nao siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni majukumu yetu sote, kila mmoja tufuatilie dini yetu. Ukiwa darsa unasogea dakika zako 5, kama una shughuli zako, pengine ukafaidika taka au ukafaidika hako utapata thawabu. Umemaliza toka wende na ujue Uislamu unapelekwa aje. Maana hii dini ametupa Allah, hakuna mwenye alimuomba kati yetu, hakuna mwenye alisali rakaa mbili ya Muislamu. Allah alituchagua akatupa nayo sote bila juhudi hata moja. Tumshukuru Mola wetu kwa neema hiyo na tumuombe atujalie Uislamu aliotupa bila juhudi, atuthibitishe kwenye Uislamu huyu mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.